Sasa itakuwa vipi kama katikati ya msiba baba amefariki, alafu ndugu mnaomboleza, mna majonzi, anaingia mtu akiwa amebeba bag, wote hamumtambui, ni mtoto wa kike. Anakaribishwa na huyu mwanasheria mkuu wa familia na anamwambia binti, karibu ukae. Baba alifariki akaacha binti mmoja na mfanyakazi humu ndani. Wote mnashangaa huyu ni nani, kwani ni nini, huyu ni nani? Alafu mwanasheria anawaambia kuwa huyu ni mtoto wa marehemu. Binti anasema haitawezekana kabisa, mimi babangu hakuwahi kuwa na mtoto, nilikuwa peke yangu. Binti ndo kwanza anasalimia, habari zenu ndugu zangu. Mwanasheria anasema ndio, huyu ni mtoto wa marehemu na aliniambia kuwa sitasoma wosia wala hakuna mtu atakayegawiwa hata pipi mpaka pale mtakapoelewana na mkakubaliana kuwa nyie ni ndugu, ndo wosia wa marehemu utasomwa na ndo mtajua kama mnagawana vijiko na visu humu ndani. Mwanasheria akainuka akaondoka. Unafanyaje ikitokea hivyo? Hii inaitwa Movie TAMUTZ. Sasa kama umetokea Movie Bank 1 najua hauja subscribe huko, hebu bonyeza hiyo alama ya kusubscribe kwanza, inakuwa ni unyama zaidi, ili uwe huku pia mwanafamilia, maana mawe ya huku na mawe ya kule yakikupiga usipovunjika sijui unabakije, yani lazima yatakuburudisha tu. Alafu kitu kingine wanafamilia, watu wengi sana mnatizama kazi zangu ila hamjabonyeza hiyo alama ya kengele. Mpaka YouTube wenyewe wanakuwa wananiambia hebu jaribu kubonyeza hiyo alama ya kengele. Ukibonyeza hiyo notification bell inakuletea uruhusu notification zote, inakuwa ni unyama sana. Mimi nikiweka kazi wewe unapewa taarifa kuwa mimi nimeweka, kuliko unakuwa tu unakutana nayo juu kwa juu unasema mbona sizipati kazi zako, haujabonyeza hiyo alama ya kengele. Hebu twende mwanzo wa stori yetu ili uelewe ni wapi alikoanzia na nini kitakuwa kwenye hii familia, maana mtoto anayejijua yeye ni mtoto halali wa marehemu alimkataa huyu mtoto na kutaka aondoke. Sasa akiondoka ujue kabisa urithi upati, maana marehemu amesema bila huyu urithi humu ndani haugawiwi. Ni kweli au ni mchezo umechezwa? Mwanzo wa stori hii hapa. Binti ametoka shule, amerudi nyumbani, anamkuta mfanyakazi wao wa ndani analia, anabubujika na machozi ya kutosha. Anauliza shida ni nini? Binti anaambiwa eti babako amekufa. Amekufaje wakati asubuhi naenda shule babangu alikuwa ni mzima? Binti hakuelewa hii story, ikabidi akimbie kwenda chumbani. Anafika huko tayari ameshaambiwa ameshatolewa, hayuko hapa nyumbani, amepelekwa mochwari. Binti alilia sana, maana imekuwa ni ghafla sana kuambiwa habari za msiba wa babake. Amefariki vipi? Binti hajui, maana hata baba hakuwa anaumwa kitu chochote. Msiba ukawa umeisha, watu wamezika, ikabidi mwanasheria wa familia aitwe kwa ajili ya kutaka kuambiwa nini alichokiacha mzee na ni wosia gani uliobakia na namna gani hizi mali zitaenda kugawanywa, maana mtoto alioachwa ni huyu binti peke yake pamoja na huyu mfanyakazi wa ndani. Mama yake alishatangulia mbele za haki huko zamani, miaka mingi iliyopita. Wakiwa katikati ya hicho kikao ambacho kilikuwa ni kikao muhimu sana, ghafla mlango unagongwa. Kuna binti mwingine anaingia huku amelibeba begi. Mwanasheria ndo akamkaribisha binti karibu. Hawa wengine walokaa hapa chini hawamjui huyu binti wala hawajawahi kumuona kabisa. Leo ndo mara ya kwanza wanapata wasaa kumuona huyu binti. Binti alivyokaa, mwanasheria akatoa utambulisho, huyu pia ni mtoto wa marehemu. Aliachwa na ripoti zake kabla mwamba hajafariki alinipa. Kwa hiyo alisema huyu binti inabidi aje hapa na alipaswa kuwepo hapa hata kabla mauti haujampata. Sasa huyu anayejijua ni mtoto wa mwamba, yeye peke yake akaona imekuwaje babangu hakuwa na mtoto yoyote, babangu wala hakuwahi kuwa na mtu. Mwanasheria akasema maagizo aliyoyaacha mwamba kabla hajafariki alitaka mpaka siku mtakapoelewana, familia mtakapokutana na mkakubaliana na mkaelewana kuwa nyie ni ndugu, ndo wosia wake utasomwa na ndo mgawanyiko wa hizi mali utafanyika. Kwa sasa hivi sitasema kitu chochote wala siwezi kusoma wosia zaidi mpaka huyu binti apokelewe na akubaliwe kwenye hii familia kuwa ni sehemu ya familia, ndo utaratibu mwingine utaendelea. Kwa ni vyema mkae muelewane. Mwanasheria si akainuka anataka kuondoka. Binti akamwambia bila shaka utaondoka na huyu mtu wako. Akaambiwa hapa ni kwao, hii ni nyumba pia ya babake kama wewe ilivyokuwa ya babako, na hakuna namna yoyote huyu binti atatolewa humu ndani, maana hakuna mtu mwenye mamlaka ya kumtoa humu ndani. Zaidi cha kufanya binti, baki hapa, mtakapoelewana nipigieni simu nije nisome wosia, nigawe mali kama marehemu alivyoelekeza, mali zake anataka zije zigawiwe hivyo. Binti aliinuka akataka amtimue huyu. Ngoma ilikuwa ni ngumu.
Binti yupo ameganda na kumtimua ni kazi ngumu. Binti ndo kwanza anataka aende chumbani akapumzike. Sasa ilikuwaje na umauti ulimpataje huyu mtu ambaye inaonekana kuondoka kwake kumekuja kuleta maswali na mtafaruku mkubwa sana kwenye hii familia? Sasa siku moja binti akiwa ameenda shule, hayupo hapa nyumbani, huyu mfanyakazi aliitwa na bosi wake ndani chumbani kwa bosi wake. Ubinti anaitwa Mariam. Mariam akaenda kuzungumza na bosi wake. Leo akamkuta bosi hayuko sawa kabisa. Bosi alimind sana Mariam na kuwamwambia kuwa kwa kipindi chote ambacho amefanya naye kazi, kumbe Mariam alikuwa akimuibia huyu mzee. Na Mariam ni PA, personal assistant wa huyu mzee, yani ni msaidizi wa huyu mzee kwenye shughuli zake. Kwa mambo mengi anayofanya huyu mzee, biashara, mikataba na vitu vingine, Mariam anavijua na amekuwa akivisimamia. Na mzee leo alivyokuwa anapitia ripoti zake akagundua ni mamilioni ya pesa Mariam amekuwa akimuibia kwa muda wa miaka 10 ambayo mzee amefanya kazi na Mariam. Kwa Mariam si mwaminifu kabisa. Mzee akaona kabisa kuendelea kufanya kazi na Mariam ni ngumu sana. Alimshtumu binti na alimind sana kwa namna alivyokuwa anamwamini, anamuona ni familia, kumbe binti amekuwa akimuibia. Binti aliomba msamaha sana, mzee akamtimua akamwambia atoke, maana hakutamani hata kuendelea kumuona kabisa huyu binti akiwa hapa. Binti akarudi nyumbani kwa mwanaume wake. Huyu ni bahasha yake ambaye yupo naye kwenye mahusiano. Zile hela zote anazomuibia mzee amekuwa akija kuzitumia na huyu mwamba. Mwamba akamwambia, sasa tunafanyaje? Endapo kama ukitoka mikononi mwa yule mzee, mipango yetu yote tulioipanga itafeli. Tutakosa pesa, tutakosa kabisa kuendesha mambo yetu. Tunafanyaje? Rudi uende ukajishushe, mbembeleze. Kuondoka mule ndani ni kukubali tuondoke tukiwa maskini. Nenda kajishushe, ongea na mzee, naamini atakuelewa. Mariam akaona itumie hiyo nafasi vizuri, aje kuzungumza na bosi wake, huenda akapewa nafasi nyingine. Zaidi, bosi alimpa bahasha akamwambia, humo ndani ya hiyo bahasha kuna milioni 3 naira. Hiyo pesa ikusaidie kuanzisha maisha ya biashara ndogo ndogo, utajua mwenyewe ufanye kitu gani. Mimi na wewe tumemalizana, inabidi uendelee na maisha mengine binti, tembea. Binti alipiga magoti kuomba sana aendelee kupewa nafasi nyingine, lakini nafasi nyingine haikuwepo tena ya kumpa. Leo kumekucha asubuhi, huyu binti anataka kuondoka kwenda shule, anaitwa Apple. Apple anataka kwenda shule, anakutana na Mariam. Sasa Apple hajui kama Mariam ameshatimuliwa humu ndani. Zaidi leo Mariam amekuja na jambo lake, amekuja kulifanya, na mzee hatambui kama Mariam yuko humu ndani. Kwa Apple akimuona Mariam anajua ni mfanyakazi wa baba na siku zote amekuwepo hapa nyumbani, kwa hiyo hakuna shida yoyote, maana hakuna chochote ambacho baba amejaribu kumsanua Apple kuhusiana na Mariam. Binti anataka kwenda kumwangalia baba yake. Mariam akamwambia baba yako yuko chumbani. Binti ikabidi aende kumcheki baba yake. Baada ya hapo binti akaondoka kwenda shule. Mzee akiwa chumbani huku amemaliza kuandika wosia wake vizuri. Unajua ni vyema pia kuandika wosia. Ukishaona tayari una vitu unavyomiliki, kuandika wosia ni jambo zuri sana, maana kifo hakitakwambia kitakuja lini. Kwa mzee aliamua tu kuandika wosia kwa sababu alijua huu wosia siku moja utakuja kuifaa familia yangu. Mzee akahisi kuna mtu anatembea kuja chumbani kwake. Akauficha ule wosia aliokuwa anauandika haraka haraka chini ya kitanda chake, alafu akarudi akakaa akatulia tu, akaendelea kuchezea simu yake. Aliyekuwa anakuja chumbani ni nani? Alikuwa ni Mariam. Ameingia hapa kiugomvi ugomvi, akabamiza mlango. Mzee akamwambia, we unaingiaje chumbani kwangu unabamiza mlango hivyo? Mariam akamwambia, unadhani kwa miaka 10 niliyofanya kazi na wewe unaweza ukanitimua na kunifukuza hivi unavyotaka kunitimua na kunifukuza? Unahisi itakuwa rahisi kiasi hicho? Mzee anamwambia, umechanganyikiwa nini? Hebu toka, si nishakufukuza, nishakulipa ujira wako, unakuja kufanya kitu gani? Binti akamwambia, wewe umechanganyikiwa. Mimi nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu, ninajua mipango, mitikasi, njama na njia zote za kwako wewe. Kwa unajua ni wapi nikibonyeza na uwezo wa kupata hela. Kuniondoa kwenye saiko yako hivi unavyotaka kiepesi epesi sio rahisi. Mzee asimuelewe binti anasema nini. Kumbe binti amekuja na kitambaa alichokipaka sumu, akimbana tu mzee kwenye mapua, akivuta ile sumu ameondoka. Mzee alivyojichanganya, binti alimpiga na kile kitambaa kwenye mapua, akambana na mdomo. Mzee akavuta pumzi ya kile kitambaa, haikuchukua sekunde, mzee akawa ameukata moto, hakuomba hata maji. Mtoto anarudi kutoka shule, anakutana na taarifa kuwa babake amefariki, alipata presha na mwili wake tayari umeshachukuliwa, umepelekwa hospitali. Mtoto hakuelewa kabisa, asubuhi nimemsalimia babangu amekufaje? Ameenda mpaka chumbani kwa babake, lakini mwili si haupo. Kwa hiyo akawa analia tu, anagalagala kitandani huko anachezea mashuka. Mariam anajifanya kumbembeleza binti na kumwambia tupo kwenye hali ngumu sana. Baada ya kumzika mzee, wakakaa kikao Kama ilivyokuwa wamekaa kikao kwa ajili ya kutaka kuangalia namna gani zinagawanywa mali. Maana marehemu alisema kama hawa watoto hawatakuja kuelewana na wakajiona ndugu ni mtu na dada, usije kusoma wosia wala zisije kugawanywa mali zake mpaka siku watoto wake wakielewana. Sasa watoto wameshindwa kuelewana, mwanasheria anatakiwa afanyeje? Inabidi aondoke. Anainuka anataka kuondoka, binti anasema sasa unachukua na hii takataka yako unaondoka nayo, mbona unaiacha hapa ndani? Mwanasheria akamwambia hakuna sehemu yoyote au binti ataondoka kwenda. Hapa ni kwake, ni nyumba ya babake kama ilivyokuwa nyumba ya babako, na hakuna mtu yoyote kati yenu ana mamlaka ya kumtoa humu ndani. Binti, hapa ni nyumbani, kuwa na amani, jisikie huru. Binti Epo akaona sio kweli, haitawezekana, mchukue ondoke naye, hawezi kukaa humu ndani, lazima nitamtimua. Mzee hakutaka kupoteza maneno akaondoka. Epo akamfuata au binti kanataka kumtimua. Binti akaona hata si cheki cheki na mbwa, mimi labda niongee tu na mwenye mbwa. Akaenda kutafuta chumba chochote ambacho kiko wazi aingie, kitakuwa ni chumba chake, maana hawakutaka kuonesha ushirikiano wa kumuonesha ni wapi chumba kilipo. Epo amemfuata mpaka huko, anampigia mikelele na anamwambia ni bora arudi alikotoka. Lakini muda si mrefu tunamwona huyu binti akiwa huku chumbani kwake ametulia, anampigia simu na kumwambia kuwa alo, nimeshaingia, niko hapa. Vipi mazingira yakoje? Anasema mazingira ni magumu, wananikataa, huwezi amini, lakini nitafanya kama namna ulivyoniagiza, na hapa tayari niko chumbani nimetulia, nasikiliza maelekezo yako nifanyeje. Sasa kumbe huyu binti naye ana mission imemleta humu ndani. Ni mission gani na ni nini? Au amekuja tu kujidanganyisha ni mtoto wa huyu mzee ili achukue mali za huyu mzee, wamtapeli huyu mzee? Mission yake inahusiana na nini? Mission yake ni tofauti na huyu binti ambaye amemuua huyu mzee. Hebu tuendelee na story. Sasa kama haujasubscribe, nikwambie ni vyema ukasubscribe. Unaangalia kazi hujabonyeza hicho kikengele. Hebu kibonyeze hicho kikengele, nikiweka unaambiwa kuwa tayari nimeweka. Hizi kazi ni nzuri sana jamani. Binti akamfuata Epo mpaka chumbani. Alipofika chumbani akamuonesha Epo vipimo vya DNA kuwa mimi na wewe ni ndugu na hivi ndo vipimo vya DNA. Epo akasema hawezi kumwamini hata kama majibu ya DNA yatasema wao ni ndugu. Nani aliyethibitisha hiyo DNA kama ni ya baba yake? Japo Epo alikataa, ila alisoma na akaona majibu yanaonyesha ni ndugu, ila Epo kukubali ni ndugu na huyu binti ni ngumu. Kumekucha asubuhi. Mariam kwa kuwa ni mfanyakazi akaendelea kubaki kuwa mfanyakazi wa humu ndani kama bek tatu. Binti akamwambia Mariam, najisikia kula chapati za mayai, naomba kidogo nipate na maharage, itakuwa ni unyama zaidi ukinichemshia na maziwa fresh. Muda huu anatoa maagizo ya nini anachotaka kula. Mara kaepo kakatokea, kakasema hicho chakula unachotaka kula hauwezi kutengenezewa humu ndani, rudi kwenu ulikotoka ndio utakuwa na uhuru wa kula hivyo unavyotaka. Humu ndani hauna nafasi ya kumwagiza mtu yoyote akufanyie kitu chochote. Binti akamwambia nina njaa, sitaki kabisa kuzozana na wewe. Lakini Epo hataki kusikia, ni mzozo na ni ugomvi tu ndio unaendelea. Wanagombana sana muda wote, wanataka kupigana. Muda huu Sophie anataka kwenda chumbani kwake, anashangaa chumba kimefungwa na funguo hana. Ni nani amekifunga? Ni Epo. Sophie anamtaka Epo ampe funguo aingie chumbani kwake. Epo anamwambia hana chumba kwenye hii nyumba, chumba anacho huko kwao alikotoka, kwa ni vyema arudi alikotoka. Sophie akaona hii dharau inaweza ikazidi kama nikikuacha. Wakadakana hapa, zikaanza kugongwa ngumi. Watoto wa kike walichangamkiana hapa, shika nikushike, nikukabe nikukabe. Ikabidi Mariam aje kuwaachanisha hawa watoto, maana wakianza kupigana zinapigwa ngumi kiasi kwamba wanaweza wakauana. Muda huu Epo ameshika picha ya baba yake, anasema baba, mbona umeniacha kwenye matatizo makubwa? Kwa nini hukuwahi kusema kuwa una mtoto mwingine? Naaminije kama ni ukweli? Umeondoka kimya, hujasema chochote. Una binti mkubwa kiasi hiki na baba uko kimya. Niamini nini sasa hivi? Niamini ya walimwengu wanaoniambia au niamini ukimya wako ambao haukuwahi kuniambia kitu chochote? Binti analia kweli, anajiona yupo kwenye kamzozo. Sasa humu ligi ikabidi ianze, ni bato watoto wa kike hao. Sophie anakula chakula chake kimetiwa chumvi mpaka huwezi kutafuna. Sophie akamwambia Epo, huu mchezo uliouanza ni bora uache kwa sababu hautauweza huu mchezo, ni lazima utakugharimu. Epo anasema hapa hauna nafasi ya kula unavyojisikia, hapa una nafasi ya kulishwa chochote tutakachokuandalia, kwa hiyo ni vyema tu tulie. Lakini Sophie alisisitiza, Epo hakusikia. Epo leo anaoga, anawashwa mwili mzima, anapiga mikelele, sijui maji yametiwa nini, analia, anaomba msaada, maana hawezi hata kufumbua macho, anawashwa mwili mzima, ni mikelele tu ya kutosha. Epo akamfuata Sophie na kumwambia, ulichokifanya kwenye maji nikawashwa, najua ni wewe.
Sofia akajifanya ni mimi. Oh, hebu ngoja. Kwani kwenye maji kulikuwa kuna kitu kime jamani dada, imekutokea nini? Oh, pole, ilikuwa inawasha sana. Akamwambia, oho, ndivyo unavyotaka. Basi usijali, mimi na wewe tutaoneshana. Sofia akamwambia, lakini nilikuzuia na nikakwambia tusifanye hivi kwa sababu ipo siku utajikuta kabisa unanilalamikia, lakini wewe ndio uliyotaka haya. So kama unataka yaendelee, si tuendelee. Sofia anaingia ndani chumbani kwake, anakuta barua imeandika nguo zako, kaziangalia huko chooni, hautaamini utakachokikuta. Sofia anaingia chooni, anakuta nguo zote zimeingizwa kwenye siki la choo na mimaji imemwagwa. Sofia anatoka na nguo zake, anasema, ah, hiki ndio ulichoamua kunifanyia, si ndio? Ni lazima utalipa, maana hautatoboa. Binti anatembea hapa, anataka kutoka, amevaa vizuri. Sophie yuko juu, na mimaji michafu ya sabuni anamwagia, ili mradi tu aleteane mabato. Epo hataki kukubali. Sophie amelala, binti akaja na super glue, mdomo uko wapi? Taratibu, mdomo ukagundishwa na super glue. Ukiamka tuone kama utapata nafasi ya kuzozana. Binti ameamka asubuhi, akibandua anabandua na nyama. Alilia, inauma, inauma, inauma. Binti akapelekwa mpaka hospitali na Mungu akamsaidia ikaweza kubanduliwa. Sasa haka ka Epo kamechukua juisi kana kunywa, kumbe juisi sijui imewekewa nini. Epo alikuwa anakunya kama hana akili nzuri, anakunya kila dakika, tumbo linamuuma kama atakufa kesho. Sofia akaingia mpaka kwenye chumba kilichokuwa cha baba yao kipindi akiwa hai, akawa kuna kitu anakitafuta. Amehangaika kufungua fungua drawer, mara Mariam naye akatokea. Unafanya nini humu? Binti naye akamuuliza Mariam, nikuulize wewe, unafanya nini kwenye chumba cha babangu? Umekuja kufanya nini? Mariam akasema, nilikuwa napita nikaona taa iko wazi, nikataka niangalie ni nini, kwani kuna kitu gani umekuja kufanya? Sofia kumjibu chochote, akaondoka akamwacha Mariam. Ukumbuke Mariam yuko hapa kwa ajili ya hizi mali. Kwa akianza kuona Sofia anaingia humu anapekua pekua, anahisi kuna kitu Sofia anakitafuta. Na ukweli ni kwamba humu ndani Mariam naye anatafuta wosia uliwekwa wapi. Kwa hiyo hajui huo wosia uko wapi na hajui hati na nyaraka za hii nyumba ziko sehemu gani, ila anaamini viko humu humu ndani. Kwa hiyo na yeye anatafuta tu. Sasa akikuta Sophie naye anatafuta, anapata wasiwasi sije ikawa ni watu wawili tunatafuta kitu kimoja humu ndani. Sasa binti leo alikuwa anaongea na simu. Ameongea na simu, namna alivyokuwa anaongea na simu kuwa nilienda nikapekua, lakini nimepekua, nimejaribu kuangalia sijaona kitu chochote, ubinti akanikuta. Binti akapata wasiwasi, kwani huyu Sophie ni nani? Na anayewasiliana naye ni nani? Na anachokitafuta ni nini? Huyu ni mtu gani? Au kuna mtu yuko nyuma ya huu mchongo mimi sijui. Akaenda kumwambia yule bahasha yake, kuna kitu hakiko sawa. Kuna binti amekuja mle ndani anaitwa Sophie. Sophie na Apple inasadikika ni ndugu na wameshindwa kuelewana kabisa, lakini yule Sophie kama kuna mission imemleta mle ndani inaonitia wasiwasi. Sasa shida ipo, wosia umeshindwa kusomwa kwa sababu Sophie na Apple hawajaelewana. Inabidi waelewane ili ndio wosia usomwe. Jamaa akamshawishi mpenzi wake, unaonaje kama utaenda kuwapatanisha wale watoto ili wosia usomwe? Wosia ukishasomwa zile mali zitawekwa mikononi mwa wale watoto. Ni rahisi sisi kuwapokonya wale watoto hizo mali. Sasa anafanyaje ili watoto waelewane na watoto hawezi kuelewana? Tumia njia yoyote, tumia njama yoyote, hakikisha wale watoto wanaelewana na wanakubaliana. Binti ametoka kwa basha yake, ikabidi aje kufanyia kazi alichoambiwa. Ni kitu gani? Binti akashawishiwa na akaambiwa kwa ajili ya amani na babake apumzike vizuri huko alikolala, ni vyema aelewane na ndugu yake. Wakae kwa pamoja, wazungumze, wasiendelee kugombana. Hivi ni vitu vidogo, na babao atakuwa na amani na babake atamfurahia sana huko alikolala na atalala kwa amani. Binti ikabidi aende kumuomba Sophie msamaha chumbani kwake. Anafika hapa, anasikia Sophie anaongea na simu, anasema nitahakikisha napambana mpaka tone la mwisho. Huyu binti hatopata kitu chochote, na siku ya usiku atakuja kuniona mimi mbaya, maana atakuwa analia, kila kitu kitakuwa kimeshapokonywa na hatopata kitu chochote. Haya maneno Epo alipoyasikia akaona, kwa kumbe huyu amekuja kuninyang'anya urithi na mali zote za baba yangu. Huyu binti naye taka kuja kumwomba msamaha tuwe ndugu, kumbe ni mbaya kiasi hiki. Akarudi kuja kumwambia Mariam, huyu binti ni shetani. Nimemkuta anasema atahakikisha sipati kitu chochote, ataninyang'anya kila kitu, atachukua, nitabaki sina kitu chochote. Huyu binti ni mbaya, huyu ni shetani, ametumwa, kuna njama amekuja kuitekeleza. Huyu mimi sio ndugu yangu. Sasa namna gani wanachezesha ngoma ni ngumu.
Naye akarudi kuja kumwambia mpenzi wake maneno aliyoambiwa na yule binti, kuwaunganisha hawa watoto itakuwa ni ngumu kwa sababu yule naye anaonekana mle ndani amekuja kufanya kitu ambacho sisi wenyewe tunakifanya. Sasa huyo mtoto ni nani? Ametokea wapi? Cha kufanya huyu mtoto tutafute namna ya kumtoa mle ndani kinguvu aondoke. Kumekucha asubuhi, kuna mama anakuja hapa, anafunguliwa geti na Mariam. Mariam anamwambia mama, ongea binti akusikie. Mama anaanza kusema, binti yangu, samahani, mimi namtafuta mwanangu. Ni muda mrefu namtafuta mwanangu simuoni. Nimeambiwa amekuja kwenye hii nyumba. Nilikuwa naomba binti yangu mnipe tu mwanangu, ninaye yeye peke yake. Kwa sababu yule mtoto amejiforce hadi aonekane kama ni mtoto wa humu ndani. Ameenda mpaka kwa dokta, tumeenda kufanya DNA, wameforce mpaka DNA ili aonekane ni mtoto wa humu ndani. Ni watu wana njama mbaya ya kukutapeli. Hey, binti alivyoyasikia hayo maneno ikabidi amfuate Sophie. Sophie anaambiwa huyu ni mama yake na wana njama ya kutaka kumtapeli binti, hata yale majibu ya DNA sio ya ukweli. Sophie amekuja humu kimchongo mchongo. Sophie akagoma, hamjui huyu mama wala hamtambui kabisa, si mama yake. Mama anasema, mwanangu unanikataa. Mwanangu, huu ni umaskini tu, usisababishe unikatae mama yako. Haya ni maisha tu mwanangu, na mimi huenda Mungu anaweza akaja kunipa nikapata, usinikatae. Epo anamwambia, we binti ni mchawi sana. Kweli naamini maneno ya huyu mama. Sasa tamaa ya mali za mtu asiyekuwa baba yako, unajifanya ni baba yako, unakuja unamkataa mama yako mzazi amekubeba miezi 9 tumboni kwa sababu ya tamaa za mali. Ikabidi aitwe mwanasheria aje asovu hiki kipengele, maana kimekuwa ni kipengele kigumu sana. Mwanasheria akasikiliza maelekezo na akaulizwa pendekezo lake, Epo anataka nini? Epo akasema kwa kuwa huyu binti tayari anaonekana ana mission imemleta humu ndani na si mtoto wa humu ndani, hata ile DNA alifoji, huyu binti inabidi aondoke ndani ya hii nyumba kabla hawajamfungulia mashtaka, na aondoke na mama yake, kwa sababu mama yake anamtafuta, inatakiwa aondoke na mama yake akaishi maisha yake. Lakini mwanasheria akasema, mimi si mjinga, mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu, najua nini kinachofanyika. Binti hataondoka humu ndani na hapa ndo kwao, na binti ataendelea kubaki hapa binti mpaka siku mtakapoelewana, ndo wosia utasomwa, maelekezo yangu ndo yale yale. Mwanasheria akaondoka. Muda huu mama akamfuata Mariam na akamwambia, nipe hela yangu niondoke. Uliniambia nikija nikijifanya mama yake utanipa hela yangu nitaondoka. Kumbe ulikuwa ni mchongo wa Mariam ili kumfukuza huyu binti humu ndani, maana Sofia ni kama anampumulia moto wa gesi Mariam. Mama akiwa anaomba ujira wake, Mariam anataka kumletea ugaigai, mara Epo anatokea, mama akapiga magoti, binti, naomba unisaidie, mtoto wangu ndo yule peke yake, sina mtoto mwingine jamani, msitake kuninyang'anya mtoto wangu. Mariam anasema sasa nitafanyaje mama, mtoto mwenye, hebu angalia Epo, tunamsaidiaje huyu mama? Anamlilia kweli mtoto wake muda wote. Kumbe ni dili inaendelea. Epo akamfuata tena Sofia na kumwambia Sofia, huko hapo huko bize, unashika remote unaangalia katuni Sofia, mamako analia huko anakupa laana, unamkataa kwa sababu ya maisha, kisa kwenu hamna TV. Hebu nenda tu, hata kama ni maskini, mbona maisha yatabadilika tu Sofia. Sofia anamwambia, nikwambie mara ngapi, yule mimi sio mama yangu. Muda huu Sofia tena kaingia chumbani kwa baba yake. Anatafuta nini? Anatafuta wosia huko humu ndani. Nani amemwambia kuna wosia? Sisi hatujui, kuna karatasi anazitafuta. Binti amepekua pekua, hatimaye amenyanyua pale ambapo tuliona yule mzee kabla mauti hujamkuta aliweka bahasha. Binti kaiona, kaichukua bahasha, kaifungua, kuisoma ni wosia kweli alouacha mzee. Muda huo Mariam naye anaingia, anamkuta binti ana hizi nyaraka. Wakati binti anataka kuipiga simu, aligongwa na chungu cha kuhifadhia maua, akadondoka pale pale, akakata moto. Mariam akatoa zile karatasi, anaona ni nyaraka za umiliki wa baadhi ya mali, ila pia ni nyaraka za wosia. Binti akaona hiki ndo nilichokuwa nakitafuta. Akachukua simu haraka akampigia bahasha yake na akamwambia, njoo sasa hivi, nimeshampiga huyu binti amezima, na wosia na hizi nyaraka tulizokuwa tunazitafuta ziko mikononi. Bahasha yake amefika chapu, wanawaza wamfunge kamba wamweke sehemu gani, maana muda si mrefu binti anaweza akaamka. Sasa alichofanya makosa Epo, si akaja kuchungulia, anakuta huyu Sofia amepigwa amelala kitandani, na watu wanajadiliana namna ya kumtoa hapa, ikiwezekana waende wakamuue mbele ya safari. Wakati anakimbia wakamshtukia, naye akagongwa na kile kile chungu, naye akakata moto, wakakusanywa wote kwa pamoja. Sasa mtulie tuwaoneshe namna gani tunaicheza hii game. Watoto wote wameisha. Wanakuja kupata fahamu, wamepigwa kamba, wameunganishwa wote, wako ndani ya chumba kimoja. Kila mtu anamuuliza mwenzie hapa ni wapi, nini kimetokea. Mara Mariam akawatokea na akawaambia, akawatokea. Mara Mariam akaja akawaambia mabinti, msihangaike, Umefika wakati ambao mimi sasa natakiwa nipate ambacho nilistahili kukipata. Hivi mnahisi kama baba yenu alitaka kunifukuza, angenifukuza vile niondoke kiwepesi wepesi? Siondoki kiwepesi, mimi nikiondoka hapa naondoka na mali. Shida yangu mimi nataka hizi mali, maana nilifanya kazi miaka 10. Kwani hiyo miaka 10 ulikuwa ulipwi mshahara? Binti analia muda wote, hawajui wafanye nini. Hatimaye wameweza kutambua kuwa kumbe mtu mbaya na aliyehusika na kifo cha babao ni Mariam. Amewaambia kabisa kuwa alimuua kwa sababu ya tamaa ya kupata hizi mali. Watoto wanalia sana. Mtu aliyemwamini na wakaona ni wakaribu na familia, kumbe ndo mtu mbaya. Sasa huyu mtoto yeye ni nani? Kama Mariam yeye ameshajitaja ubaya wake, huyu ni nani? Muda huu akiwa wanalia, binti anavuta kumbukumbu, anakumbuka walivyoishi na Mariam enzi za uhai wa baba yake. Waliishi kama familia. Leo ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, familia ikamfanyia surprise, baba akanunua keki, mtoto akatoka na champagne, wanamwimbia, wanamtakia heri ya kuzaliwa. Lakini kumbe ule wema wote waliokuwa wanaufanya walikuwa wanamfanyia mtu ambaye siku moja atakuja kuingia tamaa na mali zao na atamuua mmiliki, yani bosi wake, na kutaka kuwadhulumu watoto wa marehemu mali zao. Akapigiwa simu mwanasheria, Mariam anamlalamikia, anamwambia watoto wametekwa. Inahitajika pesa nyingi sana ili watoto waachiwe huko walikotekwa. Inahitajika milioni 100 naira. Najuta hata kuwatuma wale watoto, lakini nilikuwa nimewafanya wamepatana, wamekuwa kama ndugu. Kwa hata walipokuwa wakiniambia wanatoka wanaenda supermarket, nikawa naona inaendelea kuwafanya waendelee kuwa ndugu, waelewane kama namna ulivyosema inatakiwa waelewane, ili isaidie urithi, mirathi, vyote viweze kuwekwa hadharani. Nafanyaje? Inahitajika milioni 100 naira. Mara simu inapigwa na yule mwamba ambaye yeye ndo anayehusika kwenye swala zima la kuwa yeye ndo amewateka watoto. Mariam anaichukua simu anampa mwanasheria. Mwamba anamwambia mwanasheria mpe huyo binti hiyo simu. Mwanasheria anasema ongea na mimi kwa sababu mimi ni mtu wa karibu sana na hawa watoto. Nini unataka? Mwamba anasema anataka milioni 100 naira ili watoto waachiwe wakiwa wazima. Mwanasheria akataka kuongea na watoto, akaambiwa hautowapata zaidi, utatumiwa picha zao, tia hela kwenye akaunti, kila kitu kitakuwa sawa. Akaambiwa usijali, nitatia tu hiyo hela kwenye akaunti. Sasa watoto wakiwa wamefungiwa muda mrefu sehemu moja, ikabidi leo Sofia amwambie April yeye ni nani na alifikaje hapa ambapo wapo sasa hivi. Binti akasema mimi nilikuwa nikiishi na mama yangu miaka mingi sana, sikuwahi kumuona baba yangu. Nimelelewa na mama yangu, mama yangu akaja akapata umauti, nikahamia kwenda kuishi kwa mjomba wangu. Siku moja nikiwa natoka shule, nyumbani kwetu nilikuta mtu ambaye mimi simfahamu kabisa, anazungumza na anko wangu. Baada ya muda anko aliniita na kunitambulisha kwa huyo mtu kuwa huyo mtu ni baba yangu. Kiukweli kwa kuwa sikuwahi kumuona na nililelewa na mama, yule mzee mimi nilimkataa na nikasema si binti yake, labda akamtafute binti yake kama anahisi kuna binti alimpoteza. Baada ya muda anko aliniambia stori nzima ya namna baba na mama walivyoachana. Nilikuwa namlaumu baba, kumbe mama ndo alokuwa na makosa. Sasa nikaona kabisa sina sababu yoyote ya kuendelea kumkataa baba, nimpe nafasi. Na mzee alikuja, tulizungumza vitu vingi, na mpaka mzee aliniambia kuwa Mariam amemuibia mzee hela nyingi na mzee amegundua, na akaniomba ushauri amfanyeje Mariam. Nikasema kwa kuwa umetambua na amekuwa akikuibia, wewe mpe ujira wake alafu muachishe kazi, utafute watu wengine ambao ni waaminifu. Na baba akaniambia ni kweli ameshamwachisha kazi. Na nilizungumza naye mzee vitu vingi, na akaniambia nina dadangu anaitwa April na atakuja kunichukua anilete nije nimuone ndugu yangu, atukutanishe tuwe familia. Na hii ndio ilikuwa ni mipango ya baba, na alikuwa anatafuta namna gani ya kukuambia ili ujue kuwa sisi ni ndugu. Siku moja natoka shule namkuta anko analia, sijui analia kitu gani. Navyomuuliza anko ananiambia kuna msiba na aliyefariki ni babangu. Amefariki vipi mimi sijui, mbona ilikuwa ghafla, jana tulikuwa naye ghafla amefariki. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Na baada ya hapo nikakutana na mwanasheria ambaye huyu mwanasheria baba alimuelekeza ninapoishi, na akasema yeye ni mwanasheria wa babangu na anataka nije nyumbani, maana baba alitoa maelekezo hata kama hatokuwepo kwenye hii dunia, hakikishe huyu mwanasheria anatuunganisha sisi ndugu, tunajuana, na hata mali za mzee wetu zisije kugawiwa kama sisi ndugu tutakuwa hatujaelewana. Ila mwanasheria akasema anataka anipe kazi moja ambayo yeye ameshindwa kuitekeleza. Anataka nije humu ni utafute wosia alokuwa ameuandika mzee, maana ulikuwa humu ndani ulikuwa bado hujamfikia mwanasheria.
Nikamwambia kwa nini usimwambie Apple aifanye hiyo kazi kwa sababu anaishi mle ndani? Akasema Apple na Mariam wanaaminiana sana. Ni rahisi sana Mariam kumtumia Apple, maana mpaka sasa Apple hajajua kama Mariam ni mbaya mle ndani. Ila mimi tayari najua Mariam ni mbaya, maana baba yako kabla hajafariki aliniambia tayari anaona kuna shida kati ya yeye na Mariam. Kwa hiyo nataka uingie pale ndani utafute ule wosia unipe. Na ndivyo ilivyokuwa, na ndivyo binti alivyokuja, na wosia ukagomwa kusomwa mpaka binti akubalike humu ndani. Na akamwambia zile simu nilizokuwa nikuta naongea nazo, nilikuwa nikiongea na yule mwanasheria. Sikuwa naongea na mtu yoyote, mimi mtu nayejuana naye ni mwanasheria na ndo ananipa maelekezo nifanye nini. Na hata swala la mimi na wewe kutokuelewana, mwanasheria ndo aliwahi kuniita na akaniambia nisije kukubali kabisa tuelewane, kwa sababu tukielewana utasomwa wosia. Hautakiwi kusomwa wosia Mariam akiwa mle ndani. Mariam ni mtu mbaya sana. Zaidi mimi na wewe nikubali tusielewane wala tusije kupatana hata siku moja. Huo ndo ukweli dadangu. Sina cha kukuficha, wala yule mama alokuja sio mama yangu, simjui, simtambui. Mama yangu alishafariki miaka mingi sana iliyopita. Epo akamwangalia ndugu yake, anaongea huku analia. Wote wako kwenye maumivu magumu, wote wamefiwa na babao na wote wako kwenye shida, muda wote huenda hata wakapoteza maisha, kwa sababu hawa watu wenye tamaa za mali tayari ni kama roho inawatoka. Epo akamuita Mariam na akamwambia Mariam amfungulie kamba, anataka aende kujisaidia, maana mkojo umembana sana, anaweza hata akajikojolea hapa. Mariam akamfungulia April, April akaondoka kwenda chooni kujisaidia. April akiwa chooni anajisaidia, haka kengine kasofi na kenyeka akasema mkono unanibana, unaniumiza. Mariam alivyokuja kusovu kipengele cha Sofi, Apple alikuja na ile sinki akamgonga nalo Mariam, Mariam akadondoka. Mwanaume wake akaisikia kelele, maana alitoa kamlio wako. Mwanaume wake akaja kumwangalia mkewe kadondoka, akajichanganya, mabinti nao akamgonga, akadondoka. Alivyodondoka watoto wanaulizana, tunawafanya nini hao? Sijui tuwafanye kitu gani? Inabidi tumpigie yule mwanasheria haraka. Wanakuja kupatwa fahamu, wamefungwa kamba kama wale watoto walivyopata fahamu wamefungwa kamba. Ukiua kwa upanga utauawa kwa upanga, upanga ule ule ndo huo huo utakaotumika kukukata. Binti akashika kisu na kumwambia Mariam, kama hautaniambia ule wosia ulioninyang'anya umeuweka wapi, hapo ulipofungwa kamba nitakutoboa toboa na visu nikumwage utumbo. Wosia ulioninyang'anya siku ile umeuweka sehemu gani? Mariam ikabidi afunguke huko ndani ya chumba chake. Watoto wakamwambia Mariam, baada ya maisha yote tuloishi, Epo huyo analalamika, tumeishi kama ndugu, tulikuthamini mimi na baba yangu. Hivi ndivyo ulivyoamua kutufanyia? Unaingiwa na tamaa mpaka unamuua baba, bado una tamaa mpaka unataka kutuua sisi watoto. Kwa nini usingesema kama shida yako ni mali? Mbona baba yetu ana mali nyingi, tungekugawia, maana wewe ulikuwa ni sehemu ya familia. Kwa nini umeingia tamaa mbaya kiasi hiki? Kweli Mariam? Mariam anaomba afunguliwe aondoke. Ni ngumu sana. Mwanasheria akapigiwa simu akaja, akakutana na Epo, na Epo akamshukuru sana. Mwanasheria akamuuliza dada yako yuko wapi? Dogo huyu hapa anashuka, ana ule wosia ameshauchukua tayari. Mwanasheria akamkumbatia na akamwambia kuwa alijua njama ya Mariam, maana baba alimwambia. Na Mariam aliwaambia anataka milioni 100 naila ili awaachie, maana walikuwa wametekwa. Watoto wakasema tukwenda kokote, tulikuwa humu ndani, walikuwa wanakuchezesha. Na mzee anasema nilikuwa najua walikuwa wanachezesha, nilitaka niwape hizo hela, wakiwaachia nimtafute nimfungulie mashtaka. Tumshukuru Mungu, wote mmeshajijua kuwa ni ndugu na tayari mmeshatetea mali zote ziko mikononi mwenu. Sasa ni wakati wenyewe kukabidhiwa haki yenu kama namna ambavyo baba yenu alitamani mtakapojuana na mkawa ndugu, mkabidhiwe kilicho chenu, mjue namna gani mnakiendeleza. Watoto walifurahi sana, walilia sana kwa namna ambavyo wamempoteza baba yao, lakini hapakuwa na namna, ni lazima maisha mengine yaendelee. Na ni kweli maisha yaliendelea, furaha, amani, upendo. Mariam akaenda jela. Kuna mtu ananiuliza, kwa hiyo alifungwa? Sasa unaniulizaje swali kama hilo wakati movie imeisha? Sasa sijui, au alitoroka jela, sijajua, labda kesi bado inaendelea. Usisahau kupita Movie Bank 1. Kule kuna dude nimeliweka hilo mzee, hilo ni hatari. Yaani mzee anaishi na watoto ndani ya nyumba yake. Wale watoto ni wachawi kiasi kwamba wanaweza wakamloga baba akaamka asubuhi akavaa nguo za kiganga, alafu anaenda ofisini anafanya kazi usalama wa taifa. Ushawahi kuiona hiyo? Hebu twende Movie Time kule ndo utaona hilo balaa. Sasa usisahau pia kutana on notification bell, hicho kikengele kibonyeze, ni muhimu sana. Bonyeza hicho kialama cha kengele, alafu bonyeza ile all notification ili notification zote huwa unapewa. Tukiweka unaambiwa tumeweka. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi naitwa Joe, hii hapa inaitwa Movie Time TZ. Bye bye.